Bwana, nazungumza na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Pointi ya msingi, komenti yako itakuwa ya muhimu sana ukituachia hapo chini, na usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kama bado hujasubscribe. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Chuma cha Mjerumani, kuna faida yoyote ya Yanga kuingia 10 bora kwenye renki za CAF?
Kwanza mimi napongeza management chini ya Engineer Hersi Said na crew nzima ya uongozi. Hersi alikuta timu ya 80 na viongozi wake kina Alex Ngai, kina Rogers Gumbo, Vice President Arafat Haji, walikuta Young Africans ya 80. Lakini mpaka hivi sasa katika kipindi cha miaka 4 Young Africans imekusanya alama 35 na kuwa nafasi ya 10. Sio jambo dogo. Ni muhuni pekee. Unajua kuwakataa viongozi wa Yanga kwenye uhalisia inatakiwa uwe na roho mbaya sana. Yaani uwe na roho ngumu na roho mbaya. Kwa sababu mpira ni science. Hawa watu wamekuta timu nafasi ya 80, leo nafasi ya 10. Wakichukua miaka 4 mingine
Unaona top 5?
Lazima, lazima. Msimu ujao nawaona Young Africans. Kwa nini nawaona Young Africans? Hili jambo la Simba la mchakato wa mabadiliko litawavuruga sana. Sana.
Nini wavuruge tena chuma kati mambo ndo yanaenda kukaa vizuri?
Ujio wa katiba ni jambo lingine, ila kuielewa katiba na kuitendea kazi ni jambo lingine. Narudia, Simba wamepata katiba, lakini kufuata katiba inavyotaka ni jambo lingine. Mabadiliko kwenye katiba yana maumivu, yana kipindi cha mpito. Kwa katika kipindi cha mpito ni kubahatisha. Je, mtafanikiwa au mtafeli? Ndio maana nikakwamba nawaona mimi wale kwenda mbele zaidi. Katika kipindi cha mpito hiki inabidi wanapaswa kuwa na utulivu sana. Kwa sababu shida ni kwamba hii katiba wale ambao walikuwa wanaizingua ni wao wenyewe. Sawa? Rekebisheni vifungu 1, 2, 3. Sawa? Wanaleta kona, wanaingilia huku, wanatokea huku. Msajili katulia tu. Hivi majuzi hapa baada ya kuvurugana ndo amepeleka hivyo vitu. Ndiko ambako msajili akasema, okay sawa. Hakuna shida, tiki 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 tunasajili. Sasa kilichokuwa kinawafanya wakae muda mwingi ule ni nini? Ndicho kitakachokuja kuwakwamisha kwenda kwenye mafanikio. Kwa sababu kuna swala zima la urasimu, ubinafsi. Sawa? Na kila mmoja alikuwa anataka aonekane kwa bosi Mo Dewji, yeye ni nani? Kila mmoja anavutia kwake. Ndio kitakachokuja kuwakwamisha Simba. Chekeleni katiba tu. Ndio kitakachokuja kuwaachisha, kuwavuruga hapa. Ili kisiwavuruge, Simba inahitaji utulivu. Unaelewa vizuri? Inahitaji utulivu wa kukaa meza moja na kuangalia wanafanyaje. Lakini vinginevyo hali itakuwa tete. Na usiombe wafungwe na Yanga. Wakifungwa na Yanga, katiba watatupa. Mimi nachokwambia, unaingia katiba na moyo gani wewe? Katiba ushafungwa.
Oh, hii mechi Simba inahitaji zaidi ili kese mzuri.
Nakwambia ili Simba ipate utulivu kwenye swala zima la mchakato wa mabadiliko, cha kwanza waifunge Yanga. Wakiifunga Yanga watakuwa wame take over utulivu. Sawa? Watakapopata utulivu wataanza kulijadili jambo lao huku wanapiga vijembe. Unaelewa vizuri? Kwa sababu leo ukifungwa Zanzibar una jambo la mchakato wa mabadiliko, inakuwaje? Maana inahitaji akili kubwa ya utulivu. Lakini bila akili kubwa ya utulivu, kwa sababu ili Simba ifanikiwe, bodi ya wakurugenzi ambayo ipo kwa sasa yote iondolewe, asibaki hata mtu pale. Kwa wao na Simba waweza kaamua aidha kupitia mwenyekiti wao kama maji ni ya shingo, aitishe mkutano wa dharura na uchaguzi ufanyike, wapate viongozi wengine ambao watakao kuja kuifanya hii kazi ikae kwa ubora. Lakini vinginevyo Yanga bingwa.
Sasa Simba wana katiba tu.
Simba wana katiba, lakini mambo yako vile vile. Sasa usiombe Yanga watie doa hapa. Kwa sasa Simba namna ambavyo yalivyo ni sana mtu ambaye amevaa suti nyeupe anapita kwenye gunia la mkaa store, atachafuka tu.
Nakwambia Simba ilipo saizi na katiba mpya hii ni sana mtu ambaye kapiga suti nyeupe nyeupe anapita kwenye store ya mkaa atachafuka tu. Kwa maana yake nini? Inahitaji utulivu ili usipate madoa meusi. Yeah.
Wanasimba wengi wana imani kwamba hili swala litawafanya wawe imara zaidi hasa kwenye msimu ambao unaofuata kile.
Uimara wa Simba ni viongozi watakao wapata, lakini sio hawa. Kwa sababu kwa sasa Mangungu ni hazina ya Simba ambaye anaangaliwa kama kioo mara baada ya katiba hii mpya. Kwa wanasimba wanapaswa kumwombea sana Mangungu, sana, kipenzi cha wanasimba. Simba wanapaswa sana kumwombea Murtaza Mangungu. Na mimi natamani hata katika uchaguzi utakaokuja Mangungu natamani ndo asimamie dimba. Yeye ndo awe mwenyekiti kwenye awamu nyingine. She Mangungu mtu wa mpira. Mangungu mtu wa mpira. Na Simba wakimpitisha Mangungu kwenye uchaguzi unaofuata, Simba itakwenda mbali sana. Na iona Simba kuwa ya kwanza Afrika. Kwa hivyo kutania, Simba wakimwamini Mangungu wakimpitisha, na waona mbali sana. Kwa sababu Mangungu ni mtu wa mpira. Mangungu amenyoka. Mangungu ni hazina ya Simba. Kwa wanapaswa kumuombea sana ili atulie. Hii katiba yao aitengeneze vizuri. Aitengeneze vizuri. Mambo yakae vizuri hapa. Kwa hata kama ikitokea amefungwa na Yanga, wamkumbatie Mangungu. Ataweka mambo suni, ataweka mambo sawa. Murtaza Mangungu, mwenyekiti, mheshimiwa mbunge mstaafu.
Neno lolote la mwisho chuma cha Mjerumani, nini ambacho nawaambia wadau wa soka?
Bila adabu Zanzibar, Guantanamo Bay, Simba nakufa 3 bila. Bila adabu bila adabu. Nakwambia.
Bila adabu.
Nakuelekeza. Wewe unaona Yanga wabovu? Subiri. Yanga wakisema wanataka jambo lao Yanga Afrika babu. La. Yanga nakuelekeza. Yanga wakisema oya sikiliza. Sikiliza. Hii mechi sisi tunaitaka hii mechi. Unaelewa vizuri? Hii mechi sisi tunaitaka.
Wakitaka jambo lao lishindikane.
Namuona mbali sana Allan Okello kwenye hii mechi.
Ndio mechi yake ambayo ya kwanza kuscore.
Okello wasipoangalia goli stands hapa kwa Star Boy Allan Okello,
Wanasema ana goli huyo.
mjukuu wa Yoweri Kaguta Museveni, rais aliyetawala miaka mingi. Wewe sasa mbovu. Subiri. Ila bila adabu. Unajua shida yangu mimi watu hawanielewi kitu kimoja.
Bila adabu.
Bila adabu Simba itakuwa na wakati mgumu sana kushinda kwa Yanga. Na kuelekea dabi hii Simba naipa 2% kushinda. Simba 2% kushinda kwenye mechi dhidi ya Yanga Afrika. Licha kuwa Yanga inapaswa kuingia kwa adabu, lakini Simba inaipa asilimia hizi 2 kwenye 100%. Bila adabu. Bila adabu. Kwa ima Simba ishinde au bila adabu. Nakwambia hali itakuwa tete sana. Nakwambia.
Mimi kushukuru sana chuma cha Mjerumani.
Niwatakia Kwaresma njema na mwezi mtukufu wa Ramadhani mwema kabisa.
Yes, tumezungumza vingi sana, tuachie comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok, JR Mtita TV. KP Auto Color tupo udhamini mkubwa sana na wauzaji wa rangi original kabisa za magari ambao wanapatikana pale Ilala, karibu kabisa na Machinga Complex au daraja la SGR pale ambao linapita juu pale ndio wanapopatikana hawa KP Auto Color. KP Auto Color wanajivunia uuzaji wa rangi original za magari kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Utapata rangi mbalimbali pale kama 2K, NC, Hardener, utapata pale rangi kama Gloss, zote zinapatikana pale. Standard, Tina ziko pale kwa bei nafuu kabisa. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani wana scan sample ya rangi yako, wanapata rangi halisi kabisa. Tembelea Instagram page yao @kp_auto_color. Wewe kama ni fundi wa magari au mpaka rangi magari, kama mmiliki wa garage Au mmiliki wa gari, basi leo wachague KP Auto Color.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.